Najua watoto wana mahitaji ya pembe nne.
Mhm.
Mzazi akiweza kuyasimamisha au kusimamisha hizo pembe nne, basi mtoto anakuwa rahisi kumwelekeza katika maisha yake.
Mhm. Okay.
Pembe ya kwanza ni uwe una struggle kuwapatia survival, yani unajaribu kwa kiwango na uwezo na kiasi chako kuwapatia yani nutritions wanazohitaji ili miili yao iwe na nguvu.
Mhm.
Wanaona kwamba unajaribu. Siku umekosa nyama utatumia maharage, siku umekosa maharage unatumia mboga, lakini you are struggling to make sure you are providing.
Yeah. Mhm.
You don't use excuses.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Alafu unawajengea pila ya pili, unawapatia protection. Hakuna mtu anayepata privilege ya kuwaongelea watoto wako vibaya mbele yako. Watoto wanapata ile feeling kwamba mzazi wangu anasimama kidete wakati watu wengine wanataka kuonyesha dharau katika maisha yangu.
Mhm.
Alafu pembe ya tatu, una create partnership na wao, unashirikiana na wao, unakuwa available katika maisha yao. Alafu ya mwisho ni ile prevention, yani kuwasaidia wasiingie katika madhara.
Okay.
Tumeelewana?
Mhm.
Bwana mmoja ilikuwa akija Pwani University kila wakati, mtoto wake alikuwa ni daktari katika biochemistry department.
Okay.
Sasa nikimuuliza yule, she was a lady, babako anaonekana anakupenda sana. Asema babangu alikuwa akiniambia, I want to give you an example of an ideal husband. What will your husband do to you?
Okay.
Sawa sawa. Kwa hivyo he will do things that are very odd ukitizama na wazazi wengine, kusudi kuonyesha this is how a husband should take care of you.
Mhm.
Mara nyingine akuvisit pia pale unapofanya kazi, aone kuna nani, unashirikiana na nani, kazi ziko vipi, mazingira ya kazi ziko vipi.
Kazi. Mhm. Mhm.
Ikiwa mazingira ya kazi labda na tense, basi ukija nyumbani yawe ni faraja.
Mhm. Mhm.
Akikaa hapa ofisini anaona vile mimi ninavyohangaika, masimu manini.
Mhm. Mhm.
Sasa anajua kwamba huyu anahitaji utulivu akija nyumbani, kwa sababu kazi ina stress nyingi.
Nyumbani. Mhm. Mhm. Mhm.
Mariam, ya nne wanasema, ama ni ya tano, wanasema every time you keep a promise to your child you build their trust in the world.
Mhm.
Wakati wowote wewe ukiwa mzazi ambaye ukisema kitu unatimiza, sio kumwambia mtoto nitakuletea lollipop, alafu ukija unasema nimesahau.
Mm.
Siku nyingine ukija nilikuwa busy, maduka yalikuwa yamfungwa.
Ya mfungwa eh.
Basi unamfanya ule mtoto anapoteza imani na mazingira yake, anakuwa na mtizamo kwamba maisha watu wanaweza kukuambia mambo ambayo hayatimizi.
Na hawezi kunyesha. Mhm.
Na hii Mariam inachangia sana katika aidha mtoto wa kiume au mtoto kike kuwa na imani na mahusiano.
Oh.
Ile mahusiano, kwa sababu tayari wametest mahusiano ya uongo kutokamana na wazazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Mtu anakupromise heaven, alafu baadaye inakuwa hamna kitu kinachopatikana.
Na kitu. Naam.
Sasa mtu ana conclude, ikiwa wazazi wangu walinitreat hivi, je huyu mume wangu, je huyu mke wangu, je huyu jirani yangu, je huyu mfanyaji kazi mwenzangu atanitreat katika njia ya aina gani?
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu sana wakati kwanza, don't promise what you cannot afford.
Ndio hapo.
Don't ever promise kitu ambacho unajua kwa hakika hutaweza kukitekeleza, hutaweza kukitimiza.
Mhm.
Don't promise, kwa sababu you lose trust ya mtoto.
Mm. Mm.
Siku ingine pengine unaweza kuwa genuine, si ndio?
Yeah. Mhm.
But still yule mtoto akawa hana imani kwamba utatekeleza ahadi yako, na pengine ile ahadi imefungamanishwa na kitu muhimu cha kufanya katika maisha yake.
Mm. Utatekeleza. Mhm.
Kwa mfano, mtoto umwambie ukipata alama ya B katika mtihani wa muhula huu, basi mimi nitakununulia tab upate kucheza game nyumbani wakati wa likizo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu mtoto ana struggle, anapata zaidi ya B.
Mm.
Akija nyumbani unamwambia samahani, najua mwezi huu mambo yamekwenda kombo, yamekwenda mrama na kadhalika, na pengine it is not true.
Mm.
Ni vile tu hutaki kutekeleza ile ahadi yako.
Ile ahadi. Mhm.
Basi you lose it. Next time ukimwambia mengine hata yafanya, na pengine huenda ukamvunja moyo akawa anarudi nyuma. Kwa hivyo kama mzazi, hakikisha umetimiza kila ahadi uliyomwekea mtoto wako, na kukitokea jambo lolote ambalo pengine litakuzuia usitekeleze ile ahadi, basi mfahamishe kabla ya wakati wa kutekeleza ile ahadi. Usingoje mpaka yeye akakuuliza. We mfahamishe kwamba haikuwezekana kwa sababu ya A, B, C. Huenda mtoto akaelewa kwamba mambo hubadilika, wakati unabadilika, na kunawezekana kwamba pengine ni kweli mzazi wangu wakati wake umekuwa mgumu saa hizi, ndio maana hakuweza kunitekelezea ile ahadi aliyenipa.